Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imekataa maombi ya viongozi 9 wa CHADEMA ya kutaka mashahidi wanaowatetea waanze kutoa ushahidi wao kabla ya wao katika kesi inayowakabili mahakamani hapo. Uamuzi wa maombi hayo umetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba. Amesema washtakiwa wamekutwa na kesi ya kujibu na matakwa ya sheria yanaeleza kwamba mshtakiwa aanze kujitetea dhidi ya mashtaka yake ambapo anasomewa upya mashtaka na kumpatia haki zake. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema kuwa ni utaratibu wa kawaida kwa washtakiwa kuanza kujitetea kabla ya mashahidi, hivyo sioni tatizo akianza kujitetea kabla yao. Hata hivyo, upande wa mashtaka hujatoa sababu za kutosha za kwa nini waanze na mashahidi. Baada ya kueleza hayo, wakili wa utetezi Peter Kibatala amesema kuwa wamekubaliana na uamuzi huo wa mahakama na kwamba wanaomba muda wa kutosha kuandaa washtakiwa wao. Amedai kuwa washtakiwa wote 9 watajitetea na kwamba wameandika barua kuomba vielelezo vinne ikiwemo video inayoonyesha tukio la maandamano, lakini mpaka sasa bado hawajapatiwa. Kutokana na hoja hizo, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 21 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutoa uamuzi kama washtakiwa hao wapatiwe wiki 3 za kujiandaa za kutoa ushahidi wao ama la. Katika kesi hiyo washtakiwa ni mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Washtakiwa wengine ni mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi yale ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai Februari mosi na 16 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.